Kwa muda mrefu ambao Diamond Platnumz amekuwepo South Africa kumezaa matunda mengi sana. Hii imepelekea hata Zarina Hassan mwenyewe nafikiri kupagawa na mafanikio makubwa ambayo Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa anayaendea kupitia pia albamu yake ambayo anaifanya time hii. Wewe utakubaliana na mimi pia kwamba tangu mnyama mkali kutokea mbuga ya Tandale Simba mwenyewe awepo Marekani kule United States, especially kwenye jiji kubwa la Los Angeles, kwenye vitu vikubwa ambavyo amekuwa akivifanya vya kimuziki, especially pia zile hustling zake kubwa. Wewe pia inawezekana uka appreciate hata kama una kisira, una zile vijihasira fulani, lakini unaweza ukasema da, mshikaji kapambana ile kinoma noma. Japokuwa ameikosa BET Award, lakini anastahili pia kupewa pongezi zake kwa sababu connection ambazo amekuwa anazifanya zimekuwa kubwa. Tumeona anakutana na watu wakubwa mpaka sasa hivi tunamuona Platnumz anakutana na watu kama kina Wiz Khalifa. Juzi kati tumemuona yupo na watu kama kina Busta Rhymes, watu ambao wamefanya makubwa, kina Alicia Keys. Tumeona video call zinapigwa pale, wanamsifia sana na michongo mingine mingi sana. Sasa Zari amekuwa mara nyingi anakuwa ni mwanamke ambaye yuko mstari wa mbele sana kumpongeza mnyama mkali, yani kumpongeza Simba kwenye kitu chochote ambacho anakifanya. Before sijakutel na kukumbusha pia kwamba siku ya kina baba duniani pia yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza ambaye amezaa na Simba na kuwahi ama kuanza mapema kabisa kumsifia Platnumz kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya na kumtakia Happy Father's Day. Yeye ndo alikuwa wa kwanza pia, baadaye wakafuata wengine na vingine vikaenda fresh. Ukicheki hapa utagundua hawa wanawake zake Platnumz wengine wanakuwaga mbali kidogo. Unakutana na kina Tanasha hapa, japokuwa bidada huwa anajitahidi kuwa na kasi lakini bado inakuwaga ndogo. Hapa kuna wakina Mobeto pia ambao huwa yeye pia na mishe zake unajua zile, lakini Zari maybe ni kwa sababu yuko na watoto na mshikaji, ndio maana anakuaga na hii nguvu. Lakini kwa namna nyingine pia mapenzi pia anakuaga na nguvu. Unajua yeye nafikiri ni moja kati ya wanawake ambao wameishi kwa muda mrefu sana na Chibu, so huwa ana appreciate chochote ambacho mshikaji anakifanya, tuiweke hivyo tu. So Zarina Hassan ame appreciate leo kwa mara ya kwanza, na unakumbuka pia kwenye BET Award alimtia moyo sana mshikaji kwamba asikate tamaa kwa sababu anytime anaweza akawin hizi tuzo. Lakini time hii pia Zari ameibuka, amejitokeza huko aliko na kuamua kuandika maneno mazuri ya kistaarabu kwa hiki kitu ama hustling ambazo amekuwa anazifanya ama anazipitia Diamond Platnumz, na kuandika kwamba kwanza ana appreciate sana kwa kitu chochote ambacho anakifanya Platnumz, na amempongeza kuwa baba mzuri wa watoto wake kwa sababu mshikaji licha ya hustling ambazo amekuwa anazifanya huko ambako yupo, lakini swala la kulea watoto wake linaenda vizuri na nini. So hapo utagundua kwamba mitonyo, ada na nini vinakuwa vinaenda mwake mwake, lakini kubwa zaidi ni kwamba we pia, ndio maana nimesema unawezekana uka appreciate kitu ambacho anakifanya mnyama mkali kama Zarina Hassan ambavyo amekuwa akifanya sasa hivi. Sasa kama we mtu baki unaweza ukakubali anachokifanya Simba mwenyewe, Zari ni nani ashindwe kutoa yake ya moyoni kwenye vitu ambavyo amekuwa akivifanya Platnumz mnyama mkali. So hii ndio sababu ambayo imempelekea Zarina Hassan nafikiri kufunguka na kuappreciate hiki ambacho anakifanya mzazi mwenzake na CJR ama Platnumz mwenyewe mnyama mkali. So make sure pia unadropisha hapo chini comment yako, halafu mimi nitapita nayo nitaifanyia kazi. Lakini pia usisahau kwamba hiyo ndo njia nyepesi kabisa mimi na wewe kuweza kuzungumza na kuwasiliana kupitia press ya comment hapo down. Make sure pia una subscribe, lakini pia una turn on notification kengele. Michongo mingine yote kibao hapo ndo inaanza kukaa fresh, yani the way ambavyo una subscribe basi unakuwa karibu na tinga nambari 1, lakini pia ukiturn on notification kengele unakuwa wa kwanza pia kwa mizigo yote kutokea hapa kwetu mjengoni GOWSIP. Pita kwenye social networks zetu zote tunafahamika hivyo, yani GOWSIP. Make sure pia unamwambia jirani yako tinga nambari 1 sasa hivi ilikuwa hewani. So kuhusiana na michongo mingine kibao ya Platnumz, hakikisha haukai mbali na chama la wana, yani ile michongo yote kutokea SA tutahakikisha tunakusogezea sehemu yote ambapo wewe upo mwanangu. So mwambie jirani yako pia Gossip sasa hivi wako hewani mwanangu. See you tomorrow with another beautiful day.